Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sana uwanjani yanakuwa ya haki. Tuna timu zimezidi msimu mmoja penalti 10 zikifungwa zenyewe magoli yanakataliwa. Na ili tuwe na VAR za kutosha, Mheshimiwa Spika, viwanja vyote viwe na VAR. Naleta pendekezo la msamaha kwenye uingizaji wa mashine za VAR na vifaa vyake, na mambo haya yanawezekana.
Mwigulu Lameck Nchemba.
Zungumza hivyo. Sawa, asante. Lakini sasa kulikuwa na Mangalo, mmoja wa wachezaji ambaye naye amegusia kidogo VAR.
Na baadhi ya sehemu naweza nikasema kama inaweza ikasaidia kwa upande fulani. Tuna changamoto uwanjani tunazokutana nazo ni nyingi kwa waamuzi, nao naweza nikasema kiupande fulani inaweza ikasaidia. Hamna, inatokea tu. Ni kama kumkumbusha tu kidogo, kumshtua yeye. Na mara nyingi tunazungumza nao vizuri, ila kuna muda tunatakiwa tu kama unamkumbusha. Sometimes naye binadamu anakosea. Tukio lingine anaweza akaliona, jingine ndio hivyo linampita. Kwa hiyo ni una gani namna gani ya kumkumbusha tu ili ajue kwamba kile kitu ni sahihi au si sahihi. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema inawezekana. Inawezekana kwa kiasi fulani. Ila nao ni binadamu, sometimes ndio hivyo inatokea. Sababu kama wao wanakosea hata sisi sometimes tunakosea, lakini ndio hivyo. Tuna balance.
Sawa, asante sana. Dani, inaweza ikawa na faida gani VAR kwa TZ? Je, tutamudu kwenda nayo? Inaweza ikapunguza makosa ya waamuzi au tutabaki kupiga matime pale pale tu jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Kwa inaweza ikawa na faida gani VAR? Unajua hii inasaidia. Sasa ukiacha hii inaweza ikawa na faida gani VAR?
Ya, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 kwenye kombe la dunia pale nchini Russia, ambapo moja kati ya ligi ni bora kabisa duniani kote, ligi kuu nchini England, kuweza kukosa uamuzi ilikuwa ni jambo moja la ajabu sana, lakini mwisho wa siku baada ya kumalizika mashindano ya kombe la dunia wenzetu walikaa chini, pamoja na kwamba VAR ilikuwa imeshaanza, lakini wenzetu walikaa chini. Na kipi ambacho tutarajia kuweza kukiona? Nilisema kwamba kwa nini mbona kila siku tunatolea mfano kwa wenzetu kwamba kwa nini wenzetu wamefanikiwa hiki, wenzetu wamefanikiwa hiki. Nilisema kwamba referee sio wa pembeni, sio nambari 1, sio nambari 2, na wala sio wa katikati, na wala sio fourth official ama kamisa. Hawa wote kimsingi ni binadamu ambao wakati mwingine wenyewe pia wanaweza kufanya makosa kama ambavyo mimi na uwezo wa kufanya kosa, lakini hata wewe mwenyewe una uwezo wa kufanya kosa. Na ndio sasa wenzetu wakaja na teknolojia ya video assistance of referee. Maana yake ni nini? Hiki kitaweza kumsaidia referee pale ambapo kunapotokea eza faulo ama wakati mwingine maamuzi ambayo sio sahihi ama ukakasi ambao eza linesman number 1 hajaona kwa usahihi, 2 hajaona kwa usahihi, mwamuzi wa katikati hajaona kwa usahihi, hata fourth official ama mwamuzi wa akiba naye pia hajaona kwa usahihi. Maana yake sasa hii inaenda kukupa usahihi wa tukio ambayo imeweza kufanyika, kukupa usahihi wa maamuzi yako ambayo unataka kuyachukua kabla ya kwenda kujiridhisha kwenye VAR. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni nini? Ni kwenda kupunguza makosa madogo madogo ambayo yanayotokea ndani ya uwanja wakati mchezo unaendelea. Tumeona kuna makosa mengi sana ambayo wakati mwingine yanatokea. Waamuzi wetu ni hawa hawa, ndio maana wakati mwingine waamuzi wetu wanafungiwa kwa makosa aidha kwa moja hajaona, lakini mwisho wa siku anakuja anafungiwa labda maamuzi wa katikati na maamuzi wa pembeni wanafungiwa. Kwa sababu gani? Kuna mmoja hakuweza kuona tukio kwa usahihi. Sasa tunapoita VAR ama video assistance of referee, maana yake sasa tunaenda kupunguza yale makosa madogo madogo ambayo tumeendelea kuyaona yakijirudia na tumeendelea kuyaona yakiendelea kufanyika mara kwa mara, eza kwa mwamuzi wetu, eza wa katikati, wa pembeni, ama wakati mwingine mwamuzi wa akiba. Kwa kuwa nini? Alishindwa kuweza kuliona tukio kwa usahihi, ndio maana wakati mwingine makosa kama yanatokea. Kwa hiyo uwepo wa VAR maana yake ni faida sasa kwa Tanzania, lakini pia ni faida kwa timu ambazo ziliona kwamba kutokuwepo kwa VAR wenyewe waliweza kunyanyasika, wenyewe waliweza kupewa haki. Kwa hiyo hii maana yake sasa VAR maana yake inaenda kupunguza yale manunguniko kwa baadhi ya timu, lakini tunaenda kuleta haki na usawa na usahihi wa matukio ama maamuzi ambayo wanaenda kuyafanya waamuzi wa katikati ama wakati mwingine waamuzi wa pembeni. Kwa hiyo tunaenda kupunguza makosa madogo madogo ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuzungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi ambayo tunazungumzia kwenye ubora wa ligi barani Afrika iko nambari 6. Kwa hiyo ni ligi bora kabisa, ni ligi kubwa, ni ligi bora Kuwepo kwa VAR maana sasa tunaenda kujitambulisha kwamba hii ni ligi ambayo inastahili kuwa na vigezo kama hivyo vya kuwepo kwa video assistance of referee.
Sawa, asante sana.